Lako tabasamu nikikona dali, unanipa mudi kwa vile unanijali, unanipa vitamtam shona kubali. Alafu baba we, wendo wangu my darling, ndani ya moyo wangu nimekupa nafasi, sheri wa bolingo, wendo baba ya bana, hata ukiwa naumwa nikikona mimi napona. Iwe kiangazi au masika, kukuacha sizani.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Yo yo, it's your boy, it's your boy. Leo ni siku nyingine tena, shukrani kwa aliye juu, tukiwa mbele ya kamera za Baba Lao TV, na leo ni exclusive interview ukiwa nami mtangazaji wako Sesday, ukipenda niite Mr. Orange, tukiwa maeneo ya huko tu Diwani, huko tu Checheni, tukiwa na mabrother and sisters. Wewe mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Mama asemaje?
Fresh.
Mbona sauti kama unamtoa nyoka pangoni sister?
Nataka kunifurahisha bana, kwa nini?
Ah, kwa sababu nimeona hiyo sauti kama vile imetokea kwa chini.
Naongea tu kawaida mbona.
Ah, tunaongea nani vipi?
Mimi naitwa Sister Lina.
Lina.
Yeah.
Nafikiri ndio watu wanakufahamu kwani.
Watu wananifahamu.
Ah, vizuri sana. Vipi kwa hapa kwetu camp unafanya kazi gani?
Kwa hapa Kempo sina kazi yote tofauti na kazi ya usanii kuimba. Yeah, na nasoma pia.
Unafanya sanaa ya kuimba.
Yeah.
Unasoma kwenye shule gani?
Yeah, nasoma. Nasoma college kule.
College. Ukifuata kwenye somo gani?
Nafuata primary year.
Ah, shwari sana, vizuri sana. Ni vizuri kwa sababu ni wachache sana ambao wanaweza kwenda kufanya sanaa ya mziki na kujali shule. Congratulations sana, shukrani kwako.
Yeah.
Na vipi maisha yako ya mziki unayonaje kwa sasa hivi?
Maisha ya mziki naona tu yapo simple.
Hapo simple.
Yeah.
Vipi usumbuliwi kwenye upande wa management?
Management naweza nikasema kuwa nanisumbua na pia nisumbui.
Yes.
Kwa mfano management inaweza ikanambia kuwa vumilia kwanza, baada ya mwezi mmoja kuna vitu ambavyo nakuangalizia huko, afu ndo nitaangalia cha kufanya. Afu mwezi inapita hadi miwili anapitia. Sasa hapo unaona kama inazingua, ila mwisho wa siku tunakuja kuyakaribisha tena yanakuwa simple.
Ah, shwari sana. Nafikiri kwenye maeneo ya huku nimeweza kwenda kuwakuta kwenye huku D1 ikiwa ni youth center. Vipi tunafanya issue gani?
Hapa Youth Center ni kwamba tunakuja kuperform.
Yes.
Kwa maana King Villa TV ilijitolea kwa ajili ya wasanii wote wa kambini, baadhi wale machipukizi wafanye shindano fulani hivi ili kuchambua wasanii ambao wana kipawa zaidi ya wengine. Sasa tukawa tumefaulu. Sasa hivi tuko hapa kwa ajili ya final. Ndio tuko hapa Youth Center.
Kwa hiyo kwa hapa mko kama vile wasanii wangapi?
Tupo wasanii karibia hata 10 hivi.
10.
10.
Yeah.
Ndio ambao mnaweza kwenda kufanya mashindano. Kwa ambaye atakayeibuka na ushindi ndio mshindi moja kwa moja.
Ya final. Yeah, maana wao wanatafuta washindi watatu tu.
Yes.
Mshindi namba 1 ana 100,000, mshindi namba 2 ana 75,000, mshindi namba 3 ana 50,000.
Vipi kwa wewe kama na wewe unazungumziaje kuhusu hilo dili? Vipi utatoboa hapo?
Mimi namwamini Mungu wangu nitatoboa.
Unamwamini Mungu wako? Kwa sababu nafikiri kwenye issue hii Diki hakosi.
Yeah.
Atakuwepo Diki.
Atakuwepo.
Atakuwepo. Kifaa hicho vipi fanya naye?
Yupo.
Yes. Kwa hiyo vipi utatoboa kwenye hiyo vichwa kweli?
Kwa nini nishindwe? Nimeshapambana awamu ya kwanza, nimepambana awamu ya pili, kwa nini ya tatu ni feli?
Ah, vizuri sana sister. Vipi kwa hapa kwetu camp, msanii gani wa kike ambao unaweza kwenda kumkubali wewe kama na wewe?
Mimi wasanii wote nawakubali kwa sababu wenzangu wanawake, lakini tunazidiana vipawa. Naweza nikawakubali wengine kimavazi, wengine sauti yake nzuri ndio namkubali, lakini mimi nasema kwa mimi hawezi wakanizidi. Wana vipaji lakini hawezi wakafikia cha kwangu.
Vizuri sana.
Sio kwamba najisifu, naongea ambacho kipo wazi. Yeah.
Vizuri sana. Lina kama Lina ni mtu gani kivi?
Lina ni mtu ambaye yuko simple, mtu mvumilivu, anaelewa cha mwingine cha kwake kama hajakielewa sawa, na kufanyia kwanza wewe kisha ya kwake baadaye.
Yes.
Ni mtu ambaye anajiweka nyuma na mambo yake.
Ah, vizuri sana. Eleza vitu vitano ambavyo utakai kufanya kwenye maisha yako.
Kwenye maisha yangu kwanza sitaki kuboeka na sitaki kuboa wengine, na sitaki kuwa kujifanya kuwa mimi ndo najua na wakati sijajua, labda kuna wengine zaidi yangu. Na vingine huwa ni mtu ambaye sitaki brand na sifa, sitakagi.
Faida za mziki kwa hapa kwetu camp unazionaje? Au ziko vipi? Au kwako zikoje? Una faida gani kwenye mziki wako?
Mimi nina faida kwa sababu pale ninapoingia studio naimba, management yangu inanipa hata 200,000. Najipongeza nyumbani na wapelekea wanaemea, si faida hizo?
Ndio faida hiyo. Sasa kwenye ile kama mpaka management iweze kwenda kutoa ile shukrani kuwa umeweza kwenda kusogeza kwenye account ya YouTube na ukaweza kwenda kusogeza kabisa subscribers, like, what time, vipi hiyo haifiki hivyo?
Inafika.
Inafika account ishaanza lipa.
Yeah. Ni kwamba inafika lakini bado sijaanza kulipa.
Ongeza juhudi.
Sawa, tapambana.
Una nini cha kuambia mashabiki ambao wanaweza kwenda kutazama katika Baba Lao TV?
Mashabiki wangu mimi niwaambie kuwa nawapenda na nawajali na nawahitaji. Msisahau kusubscribe channel yetu.
Nafikiri mtangazaji wako huko nami mtangazaji wako SSD, na tukiwa maeneo ya huku D1 tunakuja kushuhudia tunzo ambazo zinaweza kwenda kutolewa na King Villa TV wakitafuta vipaji katika ndugu zetu chipukizi, na hapa tunazungumzia kuimbia live. Sasa tukiwa na sister wetu hapa tunaweza kwenda na kupenda aweze kwenda na kutuimbia kidogo ambaye atakaye perform hapa ili tuweze na kuangalia kweli atafaulu kuweza kwenda kuchukua tunzo hiyo. Sister Mike hapa, jaribu hata kidogo ili watu waweze kuamini kuwa tunzo ni ya kwako.
Kidogo tu. Kidogo tu.
Yes. Kama sekunde 10 tu hivi sister, itakuwa vizuri.
Haina noma. Hamna bana, mimi simalizie hizo.
Au malizie. Ya kwako hiyo.
Lako tabasamu nikikona dali, unanipa mudi kwa vile unanijali, unanipa vitamtam shona kubali. Alafu baba we, wendo wangu my darling, ndani ya moyo wangu nimekupa nafasi, sheri wa bolingo, wendo baba ya bana, hata ukiwa naumwa nikikona mimi napona. Iwe kiangazi au masika, kukuacha sizani.
Shukrani sana kweli, na mimi nimeweza kwenda kuvutia kwa hilo, kwa sababu kwa hapa kwetu camp sijawahi kushuhudia hivyo vipaji, ila kwako ndo mara ya kwanza hivyo. Shukrani sana sister, na hongera sana kwa Mungu ameweza kwenda kukuwekea kipaji kizuri sana. Upande wetu wa pili tukiwa na brother, mambo vipi bro?
Poa, shwari kabisa.
Shwari? Mambo anasemaje?
Mambo iko shwari sana.
Sho sho.
Shosho kabisa.
Tunaongea nani?
Unaongea na Dogo Free Majela.
Dogo Free Majela.
Ndiyo kabisa.
Vipi, tuko diwani huku na wewe uko kwenye issue hii ya kuja kuperform live kabisa.
Ndiyo kabisa.
Hapa kwetu camp unashirikiana na kundi gani?
Yaani hapa Kempo mimi sijawa na kundi. Sijawa na kundi kwa sababu nilifanyaga kufika hapa Kempo nikaanza kujitafuta mwenyewe, nikapata management fulani, alafu management hiyo ambayo nilipataga ilifanyaga tu ko kusomesha akaunti yake na ikaniboa mara moja.
Kwa hiyo una kipi cha kushauri management, kwa sababu hiyo inakuwa ni lalamiko kwa wasanii wengi sana kuongelea kuwa management ni chanzo cha kuharibu vipaji vya watu, kwa sababu anakuja kwa msanii alafu anakuwa kama vile anakuja kutafuta kitu fulani, account ikianza kulipa anajikataa. Kipi cha kushauri management za hapa kwetu Kempo?
Yaani mimi naweza nikasema eti siwezi kushauri management kwa sababu naona management za hapa Kempo bora ikutafute kuliko wewe kuitafuta. Sasa hivi ambapo sisi tunatafuta management na ndio maana zimetuboaboa vitu kama hivyo yani.
Nafikiri kwa sasa hivi upo kimya au ndo ngoma zinazidi kutetemeka YouTube?
Yaani kwa saizi nipo kimya kabisa kwa sababu nimeona nimechoka kuhusu management za hapa kambini. Management zimenichosha. Mimi mwenyewe nilikuwa napambana pambana napambana napambana sijui nini na napiga ngoma polepole. Kuna ngoma fulani hivi ambayo napiga na Fire Neo pamoja na Kamanda wa Vita. Tuna ngoma kabisa mpya iko YouTube kwa sasa hivi.
Sasa kwa nini uweze kwenda na kuwa kimya afu King Villa ikaweza kwenda kuchukua katika mashindano ya kuwa live?
Ya hapo sasa ndo mimi mwenyewe niko nashindwa kufahamu zaidi sana. Ndo mimi mwenyewe niko nashindwa kufahamu kwa sababu hata King Villa TV nayo ipo kimya sana. Mimi mwenyewe naitembeleaga, naenda kwa Bishu Mboma, sijui braza moja hivi, naenda kumwambia moja mbili tatu kuhusu hivyo ambao unaongelea hapo, lakini wataniambia tu eti subiri. Sasa hiyo subiri, si unafahamu subiri hapa Tanzania, subiri subiri itakuwa subiri tu kila siku subiri.
Kwa vipi unaweza ukatupatia kionjo kidogo hapa ya kila ambao unaweza kwenda kuperform katika nani tukio la leo, performance ya live?
Kionjo ipo kabisa.
Mic hapa bro.
Mama mia vya dunia vumilia kwa jirisha maneno tamtamu bibi mpaka tutakesha. Usirudi nyuma kwa wanayosema, bora niwe nsukuma kayankila kidogo tukipata twala twashiba twalala. Umependeza bwana usiku na mchana, sina la kufanya baby, mimi ni tajiri, tajiri wa mashairi, kukusifu sio siri, sitegemee pande mbili, nipe penzi tamu la washa kama pilipili, pilipili manga tia hamu changa kitungulu naweza ukaribu baby. Kwa Dogo Free Majela.
Shukrani sana, nimependa. Kwa hiyo wewe unajibezi sana na vitu vya rap.
Yaani mimi ni rapo kabisa.
Shwari sana. Vipi, ndo unafuata mienendo ya Pape Moda au una ya kwako?
Mimi nina kwangu peke yangu.
Sure sana bro. Shukrani sana. Mwalipi la kuambia mashabiki ambao waweza kwenda kutazama katika Baba Lao TV?
Ya mimi naweza nikaambia mashabiki wazidi kunipongeza, wazidi kunipongeza, wanipe support kwa sababu mimi siwezi itwa msanii bila mashabiki. Na mashabiki hawezi kuwa mashabiki bila mimi msanii. Kwa hiyo mimi naweza nikaambia mashabiki tushikane, tuungane ili tu perform na tufanye kazi kwa bidii, tupige kazi pamoja ili tuwe vizuri sana.
Shukrani sana, ulikuwa nami mwanzo mwisho, mtangazaji wako SSD, ukipenda niite Mr Orange. Na hii ndo mwisho wa interview yetu tukiwa na sister na brothers katika maeneo ya D1. Usikose kusubscribe, kulike na comment. Hii ni Baba Lao TV. Ciao.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.